Naitwa Mchungaji Kumbuka Mwasanguti, mkuu wa jimbo sasa la Mwakaleli, baada ya kupewa jimbo hili ndani ya miezi kama mitatu.
Mm.
Baba Askofu leo amehitimisha kwa kuniingiza kazini.
Mm.
Ni jambo la furaha kwetu, na kama ulivyoona shangwe za wana jimbo la Mwakaleli, na umetusikia pale kanisani kwamba sasa nakuwa mkuu wa jimbo wa kwanza katika mkuu wa jimbo wa kwanza katika majimbo saba sasa.
Mm. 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 Mm.
Baba akitoka hapo, baba askofu atafuata jimbo lingine Mbeya na kwenda na utaratibu wake.
Okay, nadhani ni mara ya kwanza unavalishwa joo kama hili au ushavalishwa tena kama mkuu wa jimbo?
Mimi mara ya pili, joho la kwanza nilivalishwa na askofu aliyepita Mwaikali, na sasa ni joho la pili, naingizwa kazini kwa mara ya pili na ni senior sasa,
Mm. Mhm. Mm. Mm.
maana wako kwa majimbo kadhaa ni wageni baada ya mkutano ule wa Uyole tarehe 22 mwezi wa 3.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ni mara pili na uzoefu sasa wa kutunza majimbo.
Okay. Okay. Amini mtumishi wa Mungu Askofu Geoffrey Mwakaba ameanzia katika jimbo la Mwakaleli. Unadhani sababu gani ambazo zimepelekea kuanzia hapa kuingizwa kazini rasmi?
Swali zuri sana.
Eh.
Swali zuri sana. Si hatujajua hicho alichofanya, lakini sisi hatuna kingine zaidi ya kufurahi tu kwamba jimbo letu limebahatika kuwa la kwanza.
Mm.
Sababu zake hatufahamu, bwana baba anapopanga anapanga yeye.
Mm.
Lakini sisi tumefurahi kwamba jimbo letu la kwanza kuwekwa kazini kwa mkuu wa jimbo.
Mm. Okay, nadhani sasa mara nyingi umekuwa ukitumia neno acha maneno weka mziki, hadi watoto wako tumeona wa kwaya ya Diocese wakiimba wimbo. Ni wewe uliowafundisha wimbo?
Acha maneno.
Mm.
Acha maneno ilianzia jimbo la kati.
Mm.
Watu wengi wanafikiri kwa sababu ya muziki tu, lakini nataka kuzungumzia kazi, kwamba tufanye kazi, tuache maneno, tuchape kazi, ndio lengo langu.
Mm. Mm. Okay.
Yaani muziki kama kazi.
Mm.
Hata kama ni muziki wa kuimba, lakini uende pamoja na kazi.
Okay, sawa. Nini unawaahidi sasa wana jimbo la Mwakaleli ambapo tayari umeingizwa rasmi na kitu gani ambacho tutaanza nacho?
Umenisikia kwa muda mfupi hata pale kanisani. Hapo kwa muda mfupi nilikuwa nimeshika usharika, tumeanza kazi fulani ya kujenga vibanda 14 kwenye usharika, lakini jimbo letu lina changamoto nyingi ukilinganisha na majimbo mengine na jiografia yake pia. Lakini jimbo letu ndio miongoni mwa majimbo tajiri sana sana, na nataka
Mm.